Ile kitu nayo najua wewe unakuwa na nyota, lakini haujawahi kupata mentor mwenye atakuambilia aje mambo haikuangi rahisi. Haujawahi pata mentor wa kuunleash your potential. Otherwise unaona wewe hiyo nduthi unaendesha, ukapata mtu wa kukuonyesha vyenye mambo inapangagwa, wewe ndiye the next big thing in Nairobi. Unaona wewe mwenye umefunga virago zako ukaenda Saudia, ukaenda UAE countries, wewe ndiye the next big thing. Only that haujawahi kufundishwa expertise yenye inafaa kuandamana na kuomoka. One of the expertise yenye imekosa, kitu ya kwanza ni kitu inaitwa consistency. Ile kitu ingine yenye unakosaga ni discipline ya perseverance, sababu wewe vyenye ulipelekwa pale penye anko yako anafanyaga, na huyo anko yako ndiye alifaa kuunleash your potential. Ulitoroka miezi 6 kama haijaisha, ukasema hata hiyo kazi ni ngumu. Vyenye ulisema ni ngumu, sasa uko Saudia. Vyenye ulisema ni ngumu, saa hii unaendesha boda. Wacha nikwambie kitu. For you to survive and to be somehow exceptional well than others, lazima kukuwe na skills zenye huwa una apply that the rest does not apply. So for that reason, ile wakati nyinyi hasa young generation mnatafuta mtu mwenye ni your mentor, kitu ya kwanza, kama huyo mentor anafanyaga hiyo kazi na ameomoka, wewe kwa nini unafikiria utakuja hapo ati ufikirie itakuwa rahisi kwako na uomoke tu, ati hata uomoke kumliko? No, vumilia uweze kuunleash your potential. Na nikuhakikishie kitu, if you apply consistency, persistency, perseverance, you'll be the best, the next big thing hapa Kanairo.